Up next, I want to take you straight. Niliwaambia hii Nairobi siwezi kosa kuonyesha zile nganya ngori ngori. So up next, I want to take you straight to Nganya Culture by the Babu DJ Wiz. Yo, wagwan, wagwan, another Friday, another Nganya culture. Welcome to Nganya Culture. Come the bad boy DJ Wiz. Kila siku tunasema kama kawa, kama dawa na kama ni mende tunapiga dawa kwa mpigo, kwani iko nini? Yaani leo ni mama naye nizunguke hadi nimeingia size za Kiambu Road. Tupatana the one and only the pink baby in town. Anaitwa Brixton. Nataka watu waambie nani amepiga graffiti na tuulize nani ameweka sound hapa ndani, discipline iko aje, tupige gumzo na crew, ndio? Anyway, sit down, relax. Welcome to Nganya Culture. I told you, welcome to Nganya Culture. Nakwambia leo niko Kiambu Road. Watu walisema kwani hii Kiambu umetuletea B613 peke yake, mkatuletea sijui nini. Leo tuko na the new Nganya in town inaitwa Brixton. Yo my G, mama vipi? Salamu kwanza.
Fiti fiti.
Kwa wale wakutambui unaitwa nani?
Mimi naitwa Frank ama Ngugi mwenyewe.
Pilot 001 hapa.
Pilot 002.
Oh, 002.
Kuna Big Man Bazoo pale.
Anaitwa nani? Tupige shout out.
Big Man Bazoo anaitwa Gashoka.
Huyo ndo 001.
Huyo ndio 001.
Anyway, mtoto mpya ndio huyu ameshafika, anaitwa nani?
Mtoto mwenyewe ndio huyu anaitwa Brixton. Ama ukipenda Big Man Bazoo.
Route ni gani? Sako ni gani?
Route ni 100 Kiambu Road. Yep.
Nipatie top 5 yako ya Nganya ndani ya Nairobi.
Top 5.
Number 1.
Number 1 ni Mood.
Number 2.
Number 2 ni G Unit, bado ni yetu.
Number 3.
Number 3 kuna napenda Dice.
Nice. Number 4.
Number 4 kuna
Kuna Oppo, kuna Baba Yanga, kuna Detroit. Usi
hiyo, hebu taja hiyo ingine umetaja. Ditro.
Detroit. Ba Oppo.
Pia Oppo iko.
Anyway, in the next 5 years unaona Nganya Culture ikielekea penye tuko saa hii. Penye tumefika, unasikiza watu wanaweka bucket seat, watu wanaweka TV, watu wanaweka nini. Penye in the next 5 years, where do you think Nganya Culture inaelekea?
Nganya Culture yenyewe imeweza, mainvestor wameamua kuharibu 14 ngapi?
Supu.
Supu. Ndio hiyo man.
Anyway, graffiti nani ampiga hapa? Naona graffiti safi.
Graffiti kuna huyu msee anaitwa Kenti. Kuna wasee kadhaa man. Kuna wasee kadhaa.
Anyway. Okay, umesema investors wame invest from scratch, let me say Nganya ndio itoke scratch hadi penye iko. Inaweza tumia roughly pesa milioni ngapi? Because kama juzi tumekuwa gari nyingine wakatuambia inaweza tumia 11 million, 14 million.
Sasa hiyo inalingana na test ya msee. Akitaka kuipimp zaidi ndio inatumia zaidi. Kama 14 supu nasikia ndio hiyo.
But yeah, swali yangu na watu Kenya wanauliza, hiyo pesa inarudi? Nikitumia 11 million niweke kwa Nganya inarudi?
Inarudi hii kazi, hii mboka hii ni mboka ya mtu wa kujituma. Ukiwa softi pale hakuna do mnapata. Lakini ukijua kuchachisha, si ndio hiyo? Lazima gari inajitengenezea jina yenyewe, ndio hiyo. Lazima inakuwa na group, WhatsApp group, inakuwa na client base yake.
So in short tunasema Nganya Culture inalipa.
Inalipa man.
So kama kuna mtu kwa nje hana job anataka kuingia into the Nganya Culture, asiogope.
Asiogope, anaogopa nini?
Hapo unalipa rent, unalala vizuri, unaishi.
Hii ni mboka inakuanga sure bet man. Lazima watu watasafiri. Kuabiri lazima igari watu wataabiri. Yeah.
Anyway, swali yangu ya mwisho. Do you think Nganya ni graffiti, Nganya ni crew, Nganya ni dereva? Unajua kumekuwa na hiyo debate. Saa zingine wanasema Nganya ni kali lakini crew inaiangusha, ama crew ni kali lakini Nganya ina.
Hizo zote lazima ziende pamoja. Kama crew kuna vile pia inapea nganya jina. Kama crew ni mbaya, si unajua gari pia haitachachisha. Lazima kadere akuwe ni wa kuchangamka, madonda pia wakuwe ni wa kuchangamka. Kuna nidhamu pia kwa gari, hakuna ile matusi, ile wenda wazimu ya kitambo hiyo iliishaga man. Sasa hii tunakuwa mboka, si ati ni nganya ati na matatu culture ni ile Ya unati ama nini. Sahii ni mboka.
Sasa ni mboka mboka.
Ni mboka mboka, man.
Yes, sorry, wacha nikuache wewe uingie town. Nataka uongelesha hapa hizo nganya zingine za Kiambu na nganya zingine za Nairobi. Waambie Brixton imefika.
Brixton ndio hiyo imefika.
001 Kiambu.
001 Kiambu.
Wale wajaipanda hii matu tunawaambia aje?
Wakuje sahi. Interior gari imetoka jikoni iko fiti. Wakuje wa test.
Shukran. Ah, wewe ingia mboka. Anyway, I told you that was Brixton. Nimekwambia mlisema Kiambu hakuna nganya. Ndio hii. Newest nganya in town inaitwa Brixton. So kama unatumia route ya Kiambu Road, Kirigiti wapi, make sure umepanda Brixton. Anyway, kama kawaida niambie ni nganya gani unataka kuiona ndani ya Nganya Culture. Na next week mniambie hiyo nganya nitaileta, nitaileta, nitaileta. Anyway, in the meantime, call the bad boy DJ Dewis, I'm out.